Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa kufuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wanatuambia isingekuwa jeshi Jenerali Musuguri angezikwa amekaa kwenye kigoda, habari iko kurasa wa 11. Boni yafichua yanayomtesa, habari iko kurasa wa 4. Ni kada wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Boni Yai afichua yanayomtesa, habari yake iko kurasa wa 4. TRA yajitia kitanzi kutofunga akaunti za wafanyabiashara, habari iko kurasa wa 3. Namna kuepuka maumivu ya mgongo, habari yake iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, wenye kurasa za mbele wanatuambia mje kwa heshima, meneja wa Pacome arejeshwa Dafast, habari iko ukurasa wa 8. Dasiti ya tema taji BD, habari iko ukurasa wa 6. Mwisho wa reli utaratibu ni ule ule, ni habari kutoka huko Kigoma. Mwisho wa reli katika game kali kabisa inaenda kupigwa huko katika uwanja wa Mashujaa. Ni Dar es Salaam Simba Sports Club versus Mashujaa huko Kigoma, habari yao iko ukurasa wa 4. Amorim ataweza Man U inayojitafuta, habari iko ukurasa wa 8. Ni kocha Amorim ataiweza Man U iliyofukuza kocha Erik ten Hag na kuongozwa katika mechi ya juzi na Ruud van Nistelrooy, habari yao iko ukurasa wa 8. Na achana na gazeti hilo na kwenda kukamata gazeti la Nipashe wenye kurasa za mbele wanatuambia waliokopesha vikundi hewa washikwa pabaya, habari iko ukurasa wa 2. TMA mvua itasuasua hadi Februari, baada ya hapo ni masika, habari iko ukurasa wa 2. BOT yatoa tahadhari biashara ya fedha chakavu za kigeni, habari iko ukurasa wa 3. Nipashe katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Yamal sasa ataka Ballon d'Or. Ni mchezaji chipukizi wa FC Barcelona kutoka kwa nchini Spain. Yamal sasa aitamani Ballon d'Or, habari yake iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club Mashujaa vitani ligi kuu ya NBC Premier League, habari yao iko ukurasa wa 21. Gamondi hakuna kama Yanga, kocha huyo ataka apewe heshima, wa sita waainishwe na timu nyingine, habari yake iko ukurasa wa 22. Uhuru wenye kurasa za mbele wanatuambia Marekani yaiwezesha Tanzania dola milioni 25 kukabili magonjwa ya mlipuko, habari iko ukurasa wa 4. Ujenzi barabara, viwanja vya ndege, hifadhi chachu ya kufungua utalii, habari yake iko ukurasa wa 3. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan atoa dira mwelekeo sekta ya kilimo, habari yake iko ukurasa wa 2. Serikali kutafiti maeneo yenye wingi wa maji Dodoma, habari iko ukurasa wa 4. BOT yawataka wa Tanzania kutonunua noti chakavu mitaani, habari yake iko ukurasa wa 7. Tengeni bajeti kabla ya kutoa ardhi, Kassim Majaliwa, habari iko ukurasa wa 2. Uhuru katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Timo Werner aibeba Tottenham Hotspur, habari yake iko ukurasa wa 10. Gamondi ataka Dar es Salaam Yanga Afrika iheshimiwe, habari iko ukurasa wa 21. Simba Sports Club yaipigia hesabu kali Mashujaa, habari iko ukurasa wa 22. TFF yawaita mashabiki kuisapoti Taifa Stars, habari yake iko ukurasa wa 22. Vinicius Junior awindwa, habari iko ukurasa wa 21. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenye kurasa za mbele wanatuambia Marekani yatoa bilioni 68 kuzuia milipuko ya magonjwa, habari yake iko ukurasa wa 26. Daktari Samia Suluhu Hassan ataja mambo matatu kuboresha kilimo, habari iko ukurasa wa 2. TRA ya watoa hofu wawekezaji madeni ya kodi, habari iko ukurasa wa 7. Tozo za mafuta zaingia bilioni 170 mfuko wa maji, habari yake iko ukurasa wa 3. Serikali yafafanua gawio tija ya mashirika, habari iko ukurasa wa 21. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Ali Kamwe ukubali ufundi wa Pacome, habari yake iko ukurasa wa 23. Israeli Mboni nipo tayari kwa burudani, habari iko ukurasa wa 21. Gamondi ataka Yanga iheshimiwe, habari iko ukurasa wa 22. KMC yaiadhibu Namungo, habari iko ukurasa wa 21. Na Simba Sports Club Mashujaa kwenye malengo tofauti, habari yao iko ukurasa wa 22.
Rostam wataka wakopeshaji wakubwa duniani kuipunguzia Afrika riba, habari kwa ukurasa wa 5. NMB kuchangia bilioni 1 matibabu ya watoto JKCI, habari kwa ukurasa wa 5. Marekani yaonya Israeli kuhusu msaada wa Gaza, habari kwa ukurasa wa 19. Tengeni bajeti kabla ya kutoa ardhi, Kassim Majaliwa, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Samia Suluhu Hassan aanika mikakati yake nchini Marekani, habari kwa ukurasa wa 4. TIC, TRA, TPSF wawekezaji wa nje wafungua ukurasa mpya, habari kwa ukurasa wa 4. BOT yatangaza utaratibu ubadilishaji noti nchini, habari kwa ukurasa wa 3. Mke wa rais wa Malawi apongeza huduma kituo cha upandikizaji mimba, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia mashabiki waitwa Benjamin Mkapa kuisupport Stars watakiwa kuvaa uzi wa taifa, ni mechi dhidi ya Sudani, habari kwa ukurasa wa 21. Simba Sports Club Mashujaa bonge la mechi leo, habari kwa ukurasa wa 22. Wamachinga wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia NMB kuchangia bilioni 1 matibabu ya moyo kwa watoto JKCI, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Samia aeleza dunia mkakati wa Tanzania, asema sasa kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula Afrika, habari kwa ukurasa wa 2. BOT ubadilishaji noti mpya utaanza Januari 2025, habari kwa ukurasa wa 3. Jukwaa wanawake usafiri anga wakutana Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 3. Mamlaka za maji zapewa mikopo bilioni 5.3, habari yake iko ukurasa wa 5. Wamachinga katika michezo na burudani wanatuambia Simba Sports Club kuiva Mashujaa leo, habari iko ukurasa wa 14. Dar es Salaam Yanga Afrika yarejesha kuwakabili Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi kesho, habari yake iko ukurasa wa 21. KMC yaichapa Namungo, habari iko ukurasa wa 21. Uchebe anaitaka nne bora, habari iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Majaliwa wa upande wa wananchi migogoro ya ardhi, habari iko ukurasa wa 2. Boshmani safari traka yaisaidia vifaa vya ulinzi TAWA, habari iko ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Simba Sports Club kusaka alama 3 dhidi ya Mashujaa leo, habari kwa ukurasa wa 21. Ansemo licha ya kufungwa lakini bado tupo kwenye mbio za ubingwa, habari kwa ukurasa wa 22. Sopo aongeza mkataba Azam FC hadi mwaka 2026, habari kwa ukurasa wa 14. Mwanahabari katika ukurasa za mbele wenyewe wanatuambia Lea yatoa kipaumbele ujenzi wa miradi nishati jadidifu, habari kwa ukurasa wa 2. Mebo ahimiza wananchi Malinyi kujitokeza kupiga kura, habari kwa ukurasa wa 2. Serikali kuwekeza mazingira rafiki kwa wakandarasi wanawake, habari kwa ukurasa wa 3. Mfuko wa Taifa wa Maji waendelea kumtua mama ndoo kichwani, habari kwa ukurasa wa 2. Chuo cha Bahari Dar kushirikiana na Moesa, habari kwa ukurasa wa 2. Bidhaa za Tanzania zavutia wengi maonyesho ya jua kali Sudani Kusini, habari kwa ukurasa wa 2. Mwanahabari katika michezo na burudani wanatambia Sopo ajipiga kitanzi Azam mpaka 2026, habari yake iko ukurasa wa 21. Simba Sports Club Mashujaa mechi ya kisasi leo, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Azam ni ubabe kesho, habari iko ukurasa wa 22. Tanzania mbioni kuzalisha madini ya niobium, habari kwa ukurasa wa 21. Lea yatoa kipaumbele ujenzi miradi nishati jadidifu, ya uwezesha mradi wa Mwenga Hydro shilingi bilioni 16.6, habari iko ukurasa wa 3. NMB kuchangia bilioni 1 gharama za matibabu, habari iko ukurasa wa 1. Dira ya Dunia katika michezo na burudani Ijumaa ya Novemba 1 mwaka 2024 wenyewe wanatuambia Shime ataka mashabiki kusapoti Stars dhidi ya Sudani, habari iko ukurasa wa 14. Simba wafurahia mapumziko kuivaa Mashujaa leo, habari iko ukurasa wa 22. Sopo ajipiga kitanzi Azam FC ni mpaka 2026, habari yake iko ukurasa wa 21. Mgeta Sport Academy kuinua vipaji, habari iko ukurasa wa 21. Uelekeo wenye kurasa za mbele wanatuambia watu 95 wafa kwa mafuriko, habari yake iko ukurasa wa 4.
Daktari Samia Suluhu Hassan aanika mazito Marekani, ataja mikakati mitatu Tanzania kuwa mzalishaji chakula mkubwa Afrika. Habari yake iko ukurasa wa 4. Uelekeo katika michezo na burudani wanatuambia Mbonyi kutumbuiza tamasha la wakati wa Mungu, habari iko ukurasa wa 4. Gamondi za lao zimewaponza Singida Big Stars, habari kwa ukurasa wa 21. 50 Cent akataa bilioni 8 za Trump, habari kwa ukurasa wa 22. Ni 50 Cent huyo akataa bilioni 8 za Trump. Ni msanii wa mziki wa kufukafuka hip hop huko nchini Marekani. 50 Cent amekataa bilioni 8 za Donald Trump. Simba tutawateketeza Mashujaa FC leo. Hamza Kagoma kurejea uwanjani punde, habari kwa ukurasa wa 21. Daily News wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Tanzania poised to be food powerhouse. The news is on page 2. Allocate compensation budget before equating at PM. Tells instruction. The news is on page 2. The Guardian katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia TRA taking proactive tax claim approach. The news is on page 2. JKCI NMB Bank tie up 1 billion. The news is on page 4. The Guardian katika michezo na burudani wanatuambia Ansem confidence in Singida Black Star title ambition despite first league lose. The news is on page 22. Gamondi proud Dar es Salaam Young Africa Edge Singida to lead Premier League. The news is on page 21. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia what's at stake as Songa's deal ends. The news is on page 2. Water Fund eyes green bond it sick shilingi 50 billion. The news is on page 2. No more freezing of bank account over tax debit. TRA insure investors. The news is on page 2. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.